Mahakama Kuu Kanda Iringa ambayo imefanya kikao mkoani Njombe imemhukumu kunyongwa hadi kufa Daniel Filipo Mwelango mwenye umri wa miaka 43 ambaye alikuwa katekista wa kanisa Katoliki mjini Makambako, mkazi wa Makambako, kwa kosa la mauaji baada ya kukutwa na hatia. Mahakama imeeleza kuwa mtuhumiwa Daniel Filipo Mwelango alitenda tukio hilo Februari 8, 2022 kwa kumuua Daniel Elias Myamba mwenye umri wa miaka 43 mkazi wa mtaa wa Kahawa Makambako. Akisoma hukumu hiyo, jaji wa Mahakama Kuu Kanda Iringa Saidi Kalunde amesema mahakama imefikia uamuzi huo baada ya kujiridhisha na ushahidi uliotolewa pasipo shaka yoyote kwamba mtuhumiwa huyo alitenda kosa hilo katika mtaa wa Bwawani mjini Makambako. Jaji Kalunde ameongeza kuwa siku ya tukio mshtakiwa alifanya maandalizi kwa kuandaa panga, chuma pamoja na mifuko minne ya kinganjaa. Mifuko miwili ilikuwa kwa ajili ya kuzuia damu isisambae na miwili mingine ilikuwa kwa ajili ya kuhifadhi mwili wa marehemu. Mahakama imeendelea kwa kusema mara baada ya kufanya maandalizi hayo ndipo akampiga na chuma kwenye kisogo, na baada ya kuona ameanguka chini na kufariki, alimkata vipande viwili na kuvipaki katika mifuko ya kinganjaa ili iwe rahisi kubeba mwili huo na kwenda kuutupa mbali. Lakini imeelezwa kuwa mara baada ya kuona mke wa marehemu anapiga simu mara kwa mara kwenye simu ya marehemu pamoja na mwenyekiti wa Kigango, alishindwa kuubeba mwili huo na kuamua kuondoka, huku akiwa amelibeba panga na kwenda kulitumbukiza katika shimo la choo cha shule ya msingi Makambako, na chuma alichotumia kumpiga nacho alikificha karibu na duka na yeye kutorokea jijini Dar es Salaam.
ST Bongo, nyumbani kwanza.